Mapokezi yalikuwa mazuri kutokea airport na hatukuchukua muda mrefu kwenye process za immigration pamoja na customs. Operation ilikuwa very smooth na baadaye tukakuta magari yameshaandaliwa tukaanza safari. Dakika chache baada ya kuanza safari, gari ambalo lilikuwa limebeba wachezaji ambalo kikanuni linapaswa kuwa ni gari linalotoka kwenye club mwenyeji ambayo ni Mamelodi Sundowns likapata hitilafu, lakini kwa sababu ya maandalizi mazuri ya ubalozi na advance team yetu ya Yanga ambayo ilitangulia hapa Johannesburg, tulipata msaada mkubwa wa haraka tena ambao haukuchukua zaidi ya dakika 5 kupata gari ambayo iliweza kuwabeba wachezaji na kuwafikisha hotelini. Baada ya hapo communications ikaendelea na tukazungumza na wenzetu kutoka Sundowns na immediately wakaweza kureplace basi hilo na kuleta basi jingine. Lakini sisi pia kupitia ubalozi wetu wa Tanzania na uongozi wa klabu ya Young Africans, katika taratibu zetu huwa tunakuwa na basi letu ambalo kila mahali tutakapokwenda huwa linakuwa ni kwa ajili ya club. Basi hilo na lenyewe tayari limeshahudhuria hivi tunavyozungumza leo asubuhi, basi liko hapa na Sundowns wamesha replace pia kwa kuleta basi jingine. Lakini kwa ufupi, kikanuni hatuwezi kukataa kupokea basi la Sundowns, lakini pia sisi utaratibu wetu ni kutumia basi letu ambalo lipo tayari limeshawasili hapa. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa maandalizi mazuri, lakini pia kuwashukuru wanachama wapenzi na Watanzania ambao wako hapa South Africa ambao wamekuwa na sisi katika hatua zote toka tulipowasili airport ya Oliver Tambo ndani ya jiji la Johannesburg. Lakini pia ni washukuru sana wanahabari ambao mko hapa, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni mchezo wetu wa robo finali ya Champions League dhidi ya Sundowns utakaopigwa hapa mjini Pretoria siku ya Ijumaa saa 2 usiku muda wa Dar es Salaam Tanzania. Na hicho ndio kilichotuleta. Maandalizi yako mazuri. Jana tulifanya training jioni katika uwanja wa Pretoria University, na baada ya hapo leo pia tutakuwa tuna training hapo hapo Pretoria University, na kesho tutakuwa na mazoezi katika uwanja ambao tutautumia kwenye mchezo wetu wa Loftus Stadium uliokuwepo hapa Johannesburg, Pretoria. Niwaalike wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla ambao wako hapa South Africa, lakini pia wako katika mamlaka za jirani ya South Africa kama Botswana, Namibia, Lesotho, waje kwa pamoja kuishangilia timu yao, waje kwa pamoja kuiunga mkono timu yao. Mafanikio ya Young Africans kwenda hatua ya nusu finali ambayo haijawahi kufikiwa Tanzania ni mafanikio ya Watanzania wote. Njooni kwa pamoja tuiunge mkono timu yetu, na sisi kama viongozi na timu kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha tunapigania matokeo mazuri yatakayotupeleka nusu finali. Mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa Balozi, kwa kweli tumepata mapokezi mazuri na umekuwa na sisi katika kila hatua. Hii ni dalili njema ya kuonyesha viongozi wetu wanathamini kiasi gani timu zetu na pia uelekeo wa serikali yetu katika kuunga mkono michezo. Nakushukuru sana na tufikishie salamu kwa Wizara ya Mambo ya Nje ambayo pia kaka yetu January Makamba alitueleza kwamba tutapokewa vizuri, na nithibitishe tumepokewa vizuri.